Baada ya kupitia kipindi kigumu kifedha, klabu ya Majimaji ya mjini Songea imeingia mkataba wa miaka 5 wa udhamini na kampuni ya Kibo Water Company Limited, udhamini ambao unatarajia kupunguza tatizo la ukata katika klabu hiyo ambayo sasa inashiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Mwenyekiti wa mpito wa klabu hiyo Taisamo anaeleza namna mkataba huo kati ya Majimaji na kampuni ya Kibo Water Company Limited utakavyoisaidia klabu yake ambayo sasa ipo katika ukata mkubwa.
Tumewapata wadhamini kutoka Kibo Natural Water Limited ambao wao watakuwa ni wazalishaji na watakuwa ni wazalishaji wa bidhaa ya maji ambayo hiyo maji itakuwa na nembo ya klabu yetu ya Majimaji. Kwa hiyo wao watakuwa ni wazalishaji, lakini maji yatakuwa yanamilikiwa na sisi Majimaji, ambapo sasa sisi wajibu wetu mkubwa utakuwa ni kutafuta masoko kwa ajili ya kuuza. Kwa yale maji, pesa zitakazopatikana ndizo zitakazotumika katika kuendesha klabu yetu, yani zitatumika kwa ajili ya gharama za uendeshaji wa klabu yetu. Sasa siwezi kusema kwamba moja kwa moja labda mkataba huu utamaliza matatizo yote ya Majimaji, lakini ni imani yangu kwamba mkataba huu utatusaidia sana katika kupunguza makali ya uendeshaji wa timu ya Majimaji.
Mkurugenzi wa kampuni ya Kibo Water Company Limited Abu Changawa anasema ni kwa mara ya kwanza klabu ya Majimaji itakuwa ikitumia nembo yake kwa faida.
Wote ni mashahidi kwamba tumeshuhudia timu nyingi zimekuwa katika hali mbaya ya kuombaomba. Na saa nyingine mpaka unafika mahala viongozi wanadhalilishwa kwa sababu ya kutafuta hela, sio kwa sababu ya familia kwa ajili ya kuendeshea timu. Mimi ni mjumbe vile vile wa bodi ya ligi Tanzania, na kazi moja wapo sisi tunasimamia ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili. Kwa hiyo tulipopata fursa ya kuchukua hiki kiwanda, na mwenzangu nikamshawishi kwamba tuangalie ni kiasi gani, kwa sababu mimi nikawa nimesema ni mjumbe wa bodi ya ligi, najua vilio vya timu zetu zilivyo. Majimaji sasa inaenda kujitegemea, kwa sababu kama wananchi kama alivyozungumza mwenyekiti wakaiunga mkono kununua maji ya shilingi 500, unajua unapata huduma ya maji, lakini vile vile hela hiyo inaenda kuisaidia timu yao, ni jambo la heri. Lakini vile vile ukinunua maji yale ya lita moja ambayo inajua kwenye soko ya jumla itakuwa shilingi 1000, kuna pasenti ambayo timu ya Majimaji watakuwa wanachukua, basi na imani kabisa itaweza kusaidia katika masuala mazima ya usajili na uendeshaji wa timu.
Ruvuma TV Online ikazungumza na baadhi ya wanachama akiwemo meneja wa timu hiyo Godfrey Mvula, ambao wao wanasema uwekezaji huu utafungua njia mpya ya Majimaji kutoka katika hali ya kuombaomba.
Kama meneja kwangu imekuwa faraja kuwapata hawa, kwa sababu hali tuliokuwa nayo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini la pili ni waase tu wana Ruvuma, basi tuchangie kwa kununua bidhaa hii ambayo tumeipata. Lakini niseme pia niwashukuru sana watu hao kuiona hii timu ya Majimaji.
Hili swala nimelipokea kwa faraja kubwa sana, kwa sababu kwa asilimia kubwa linaenda kuondoa ukata uliopo kwenye timu.
Natoa wito hasa kwa serikali ya mkoa wa Ruvuma. Mpira unaleta vitu vingi sana, biashara, watu wenye mahoteli, watu wanafanya biashara mzuri. Kwa hiyo mkoa ni kioo. Zamani tulikuwa tunaita agizo la Mlale, sababu ilikuwa kilimo, ilikuwa awamu ya pili Majimaji. Lakini kuna watu tu wakalihamisha jina kupeleka timu kwa wanachama, lakini timu hii asili yake ni timu ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Najua haina fedha, lakini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akisimama, nafikiri timu hii itafanya vizuri sana, kwa sababu kuachia tu raia kuongoza timu hii ndio kila siku inakuwa na matatizo.
Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Chao.